Bwana, nani aliwahi kukwambia kwamba mtu na mkwewe huwa na bifu siku zote? Hatimaye sasa kile kitendawili ambacho walikuwa siku zote watu wanajiuliza kuhusiana na Bi Sandra, mama yake na Diamond, wengi wakidai kwamba yeye huwa hapatani na wachumba wote ambao anawatambulisha Diamond. Hatimaye naweza nikasema Zuchu ndiye mwanamke ambaye anapendwa kwa asilimia kubwa na Mama Dangote. Ukitazama pichani, kiukweli tokea juzi mambo ambayo amekuwa akiyafanya Mama Dangote tokea kwanza siku ile ambapo nguli wa muziki wa Bongo Flava aliweza kumtambulisha Zuchu kwamba ni mwenzake na anakwenda kuzungumza kwa ajili ya familia. Sasa hapo ndipo ambapo mambo yalibadilika, lakini kubwa kuliko what a good news ni kwamba baada ya nguli wa muziki wa Bongo Flava kuweza kutangaza kwamba Zuhura ni mjamzito, basi hapo mambo yamebadilika kabisa. Bwana Zuchu anatritiwa kama malkia hivi sasa tunavyozungumza. Ukitazama Mama Dangote amekuwa ni moja ya watu ambao wanaonesha upendo wa hali ya juu sana. Pichani wanaonesha Mama Dangote akiwa anamsuka mkwewe. Hiki kitu kiukweli naweza nikasema kwa upande wa familia ya Diamond tulikuwa tumezoea kuona Mama Dangote akimsuka Esma, lakini hatukuwahi kuona akifanya hivyo kwa Tanasha Donna Oketch wala kwa bibie Zari the Boss Lady. Kwa upande wa Hamisa Mobetto naweza nikasema Hamisa na Mama Dangote ni chui na mbuzi, kwa sababu Mama Dangote hataki kabisa kumsikia Hamisa tokea kipindi kile Hamisa aweze kwenda kwa mganga na kutaka kuitengeneza familia ya Diamond. Sasa Zuchu inaonekana amekuja na marashi ya karafuu huyu binti na ameweza kuiteka kabisa hii familia ya nguri jabali wa muziki wa Bongo Flava, ambaye kwa hivi sasa tunavyozungumza Simba amekwisha zungumza mambo mengi sana, lakini ameendelea kuonesha namna ambavyo anampenda Zuchu, lakini pia vile vile kuthibitisha kwa umma kwamba yule ni mkewe, na hivyo kila mtu akitaka usalama wake basi anatakiwa kuweza kumheshimu Zuchu kwa namna moja ama nyingine, jambo ambalo watu wengi sana wamezungumza na kusema hakika mwamba amekamatika. Hivyo naweza nikasema jamani, mapenzi siku zote yana nguvu. Kwa hivyo siwezi kumshangaa sana Diamond kwa sababu hivyo vitu hata mimi alinikuta jamani. Hivyo Simba kwa upande wake anakwambia mambo yake kwa sasa anamkabidhi mkewe, na hivyo akiwa anasubiria ili mke wake aweze kujifungua, na naweza nikasema wametangaza ni kwamba kweli wanatarajia kuweza kupata mtoto huu mwaka, lakini hajatuambia kwamba ni mwezi gani, lakini taarifa zipo tayari verified kwamba Zuchu ni mjamzito na jambo hilo halipingiki. Kiukweli naweza nikasema ni furaha kubwa, lakini pia vile vile pongezi kwa pande zote mbili. Na hata juzi kati ambapo Bi Khadija Kopa aliweza kufanyiwa mahojiano, alifunguka mambo mengi, akasema kwamba yeye hana shaka kila kitu kipo mikononi mwa Zuchu mwenyewe, kwa sababu mumewe atakwenda kuishi naye mwenyewe. Kwa hivyo yeye anachokifanya ni kubaliki pale ambapo anatambulishwa na si vinginevyo. Kiukweli naweza nikasema ni mahaba ya hali ya juu sana kwa kile ambacho anaendelea kukifanya Mama Dangote. Hivi sasa tunavyozungumza, Zuchu yupo nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, na Zuchu amekuwa akitumia muda mwingi sana sasa hivi kwenda kushinda dukani kwa Mama Dangote, ambapo huko wamekuwa wakiendelea kudumisha mahusiano yao kama mama na mwana. Kiukweli imekuwa ni furaha. Mashabiki wengi sana walikuwa wanakiomba hiki kitu, na mwisho wa siku walikuwa wanasema kwamba Mama Dangote, mbona unatuchanganya? Katika media unakuja na kusema kwamba unatamani kuweza kuona kijana wako anaoa, lakini mwisho wa siku kijana wako akitambulisha mtu, basi wewe unaleta vitu ambavyo havieleweki na mwisho wa siku unavunja mahusiano yenyewe. Lakini katika hili mimi naweza nikasema nasimama upande wa Mama Dangote, labda kuwe kuna mambo ambayo yapo nyuma ya pazia, lakini kwa haya ambayo yanaonekana mimi naweza nikasema nampitisha na ninasema Mama Dangote ana play fair sana na anaonesha namna gani ambavyo alikuwa na kiu ya kutaka kuweza kuona ndoa ya kijana wake. Sasa hapa Mama Dangote anaendelea kutuomba na anasema kwamba mashabiki, punguzeni maneno, kwa sababu wakati mwingine mmekuwa na midomo kuntu, mnasababisha mpaka wakwe zangu wanakimbia. Anakwambia kama mna kumbukumbu vizuri, nyie ndio mlisababisha Zari the Boss Lady kuweza kutimka baada ya kuweza kupeleka umbea wa kwamba Diamond Platnumz kijana wangu alikuwa amezaa nje, kwa maana ya kwamba kuzaa na Hamisa. Wote tunalitambua hili na jambo hili lilileta sintofahamu sana katika mahusiano ya ya kipindi kile, lakini mwisho wa siku naweza nikasema mambo yote waliweza kuyaweka sawa na yalikaa shwari kabisa. Ukitazama huku ZUCHU kiukweli naweza nikasema anatritiwa kama malkia kwa hivi sasa, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa wifi yake anaendelea kumfanyia surprise za kutosha, anamletea vitambaa, wanashona sale, wanafanya mambo mengi sana, kitu ambacho wengi walikuwa hawatarajii kuweza kuona kabisa. Lakini ukija kwa Diamond ndo kwanza huku anapigwa zawadi nzito. Ukiangalia aliweza kununuliwa cheni ya thamani ya shilingi milioni 98. Kwa hivyo ni pesa mingi sana. Lakini pia vile vile nguli wa muziki wa Bongo Flava anakwambia atamfanyia surprise kubwa sana kuelekea siku ya wapendanao, siku ya Valentine, na hivyo ZUCHU awe amejiandaa, kwa sababu anakwambia kama una pressure, kama tu kipindi kile ambapo anatambulishwa aliweza kuanza kububujikwa na machozi baada ya kupewa gari ya thamani ndogo tu, ilikuwa ni milioni 30. Nguli wa muziki wa Bongo Flava anasema hivyo, lakini anakwambia temu hii basi amini nakupa zawadi ya wewe kama mke wangu, lakini pia vile vile nakupa zawadi ya wewe kuweza kukubali kunizalia mtoto, na ni jambo ambalo Simba amelifunguka na kusema kwamba huu ni mwaka na ni wakati mwafaka wa yeye kuweza kuongeza familia. Nimesoma comment moja ambayo ameweza kuiposti kaka yake na Diamond, Romy Jons, licha kwamba huyu bwana amekuwa na utani mwingi, lakini hapa amefunguka na kusema kwamba mama Kijacho, akasema shemeji yangu ni mama Kijacho mtarajiwa. Jamani, haya mambo siku zote wanajaribu kuweza kuleta utani, lakini mwisho wa siku ndivyo ambavyo yanakuwa. Kwa hivyo sisi tupinge ni akina nani? Sisi kazi yetu ni kupitisha, na hivyo tunaweza tukasema kwamba tunawaombea mahusiano yao yawe ya heri na yawe ya baraka, lakini pia vile vile kusiwe na shari, kusiwe na kuachana, kila kitu kikaweze kutimia vile ambavyo wao wanataka. Kwa hivyo naweza nikasema hili ni kubwa. Mama Dangote sasa hapa ndipo ambapo amekuja kuthibitisha kwamba kweli Zuhura huenda akawa ni mjamzito, na si huenda, baada ya kauli ya Diamond naweza nikasema ni rasmi. Hivyo Mama Dangote kazi kwake sasa tunatambua wote jamani, mama kazi yake ni kumpetipeti yule bibi harusi mwenyewe. Kwa hivyo mambo yanazidi kuwa mazuri. ZUCHU na Mama Dangote hakuna ugomvi wowote ule. Wapo watu ambao walileta maneno ya porojo porojo siku mbili tatu zilizopita kwamba ZUCHU kaachwa vibaya na Diamond. Naweza nikasema hii sasa inaweza ikawa ni aibu kwao, kwa sababu mambo yamezidi kunoga. Moja kwa moja usisite kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.